Hapa tayari na
Naam, kama unavyoweza kutizama ni geti namba D ambalo mashabiki wanaingilia hapa, si wa Simba wala si Yanga, nikimaanisha mashabiki wa timu zote mbili watapitia geti hili kuelekea katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, pamoja na ile geti la upande wa kulia kwangu kule mwisho kabisa. Na kama unavyotizama miamvuli ndio inatawala uwanjani hapa. Kama unavyotazama mtazamaji wetu, mashabiki wa timu ya Simba na Yanga hawajali mwamvuli una rangi gani, ili mradi wajikinge kutokana na mvua zinazoendelea katika dimba hili la uwanja wa Benjamin William Mkapa. Mvua ni kubwa, si masiara, mvua ni kubwa sana inaendelea hapa, lakini mashabiki washaanza kuingia katika dimba la Benjamin William Mkapa. Na kwa taarifa tunaingia hapa, watu ni wengi sana huko ndani, kutokana na nje kuwa na mvua, watu wameshaingia, wameenda kukaa kwenye mzunguko ambapo ndo sehemu inaruhusu kwa mazingira yoyote yale usiloe. Lakini ukikaa kwenye machungwa na ukikaa kwenye viti vile vya chini kabisa wa mwisho pale, inawezekana ukapata maafa ya kuloa. Ila mashabiki wanaingia wanaenda kukaa mzunguko. Labda kameramani wangu aelekeze kamera kwa juu kule kwenye dimba la Benjamin. Kwa mbali unaweza kuona watu wameshaanza kuingia katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Kama tunavyokuambia kwamba harakati za kuingia kwenye dimba la Benjamin Mkapa zimeshaanza. Unaweza kutazama miamvuli ni mingi mingi sana na watu wanazidi kubebana katika kuingia katika dimba hili la Benjamin William Mkapa. Saa 11 game itaenda kupigwa. Haijalishi kutakuwa na mvua ama jua, ili mradi game ipigwe. Ikumbukwe mechi ya mwisho mahasimu wao walitoka kwa goli 2-2 katika mchezo wa NBC, lakini kule Tanga mambo yalienda kombo kwa Tanga Yanga, ambapo ilienda kwenye hatua penalty. Ali Salim akaibuka shujaa kwa upande wa Simba kwa kuchomoa mikwaju mitatu ya penalty. Alimchomolea mkwaju Pacome Zouzoua, mchezaji wa Yanga, pamoja na Khalid Aucho alichomolea penalty yake ilitolewa, pamoja na mchezaji Yao Attohoula Kouassi. Wachezaji hawa kipindi hiki kwa sasa wamekuwa kama moto wa kuotea mbali, wamekuwa na bidii ama wamekuwa na kasi ya uchezaji ya aina yake. Leo tunaenda kushuhudia sasa mahasimu wao wanakutana hapa na mvua inanyesha. Kumbukizi hizi tunawarudisha mashabiki na wapenzi wa soka katika mechi ya Kibu Denis Mkendani ambapo Simba ilishinda kwa goli 2-0 na mvua ilikuwa inanyesha kwa design hii hii, na bado mvua zinaendelea hapa katika dimba la Benjamin William Mkapa. Tusubiri tuone dakika 90 zitaamua nini humo ndani, ama tusubiri tuone kama mvua ikiendelea kunyesha mchezo utaendelea ama mamlaka inayohusika na michezo Tanzania itazuia mechi hii kupisha mvua imalize jambo lake, ama mvua na Simba na Yanga nani atakuwa mbabe kati yao? Hii ni Estadio de Benjamin William Mkapa, hali halisi ya nje uwanja kama unavyotazama, mvua zinapiga kwa aina yake, lakini mashabiki wanasema hapana, bado wanaingia uwanjani kwa kasi aina yake. Mwaka huu sema kushoto, hata kushoto kabla hajaisha
Naam, kama unavyojua usiku wa deni haukawii kucha, na hapa kumekucha na makucha yake ni Novemba 8, siku ambayo utapigwa mchezo wa dabi kati ya Simba Sports Club ya Dar es Salaam Young Africans mida ya saa 11 jioni. Tukiwa na kumbukumbu ya mechi iliyopita kwamba Simba alichomekea Yanga chuma 2. Leo tunarudi tena hapa hapa Benjamin Estadio Mkapa kushuhudia mtanange mwingine. Kama unavyoona ni mvua inanyesha, mvua inanyesha, lakini mashabiki bado wamesema hapana, ni lazima, ni muhimu kuingia uwanjani kwenda kushuhudia mtanange huu. Lazima mtanange upigwe, iwe jua iwe mvua, ni lazima kipute kipigwe. Kama unavyojionea hapo, baadhi ya mashabiki waliojitokeza kuja kwenye uwanja wa Mkapa kuja kushuhudia mechi hii. Ni mapema kabisa sasa hivi, ni mapema mno bado.
Ukiangalia sasa hivi ni mida ya kama saa 5:30, lakini uwanja umeshatapika. Mzunguko watu wameshaingia kibao, VIP watu wameshaingia, watu hawataki kuchelewa. Ndio kama hivyo unavyoona watu wanafanya biashara, watu wanafanya biashara. Kiufupi ni kwamba mechi hii imekuwa na neema pia kwenye swala la biashara. Mashabiki wamejitokeza ni wengi kweli kweli. Kipute kinakwenda kupigwa mida ya saa 11 jioni.